أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul lil'allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulimaliza aya ya nambari 115 ya Suratu Baqara inayosema walillahi al-mashriq wal-maghrib fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika aya 125 ambayo shekhe ameiwekea asbabu nuzul katika kitabu chake hichi Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul. Qawluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni ile sehemu aliyosimama Nabiyullah Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswalia, kuwa ni sehemu ambayo ya kuswalia. Hii ni sehemu ambayo ipo katika msikiti wa Maka na ni sehemu ambayo ni sunna kwamba mtu anapofika katika mji wa Maka kuswali katika sehemu hiyo katika makamu Ibrahim. Qala al-Imam al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi, katika sahihi yake katika juzuu ya pili ukurasa 51 amesema hadathana Amru ibn Auni qala hadathana Hushaym an Humaid an Anas ibn Malik, ametuhadithia Amru ibn Auni akasema ametuhadithia Hushaym kutoka kwa Humaid kutoka kwa Anas ibn Malik qala, amesema qala Umar ibn Khattab, amesema Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wafaqtu rabbi fi thalathin, nimemwafiki Mola wangu katika mambo matatu. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, law ittakhadhna min maqami Ibrahima musalla, laiti kwamba sisi tungelifanya sehemu ambayo alisimama Nabiyullah Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswalia, basi ingelikuwa ni jambo ambalo kwa zuri, ewe mtume wa Allah. Fanazalat, basi ikateremka aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni sehemu ambayo alisimama Nabii Ibrahim kuwa ni sehemu ya kuswaliwa. Wal ayatul hijab, na vile vile aya ya hijabu vile vile. Qultu, mimi nikasema ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, lau amarta nisaaka, lau kwamba ungeliwaamrisha wake zako an yahtajibna, kujistiri, fa innahu yukallimuhunna albarru walfajir, kwa sababu hawa wake zako wanazungumzishwa na mtu mwema na mtu mwovu vile vile, lakini ungelikuwa najistiri, basi ungelikuwa katika hali ambayo salama, hali ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Fanazalat ayatul hijab, basi ikateremka aya hijab. Wajtamaa nisau nabii, na wakakusanyika wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam fil ghairati alayhi, katika jambo la kumuonea wivu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqultu lahunna, mimi nikasema kuambia wao hawa wake wa mtume, asa rabbuhu, huenda mola wake Muhammad, in talaqakunna, ikiwa kwamba atakuacheni ninyi, ayubdilahu azwajan khairan minkunna, kumbadilishia kumpa wake ambao walikuwa bora kuliko nyinyi. Fanazalat hadhihi alaya, ndiyo ikateremka aya hii. Thumma dhakarahu al-Imam al-Bukhari, kisha akayataja hayo al-Imam al-Bukhari fi tafsiri, katika tafsiri juzuu ya 9 ukurasa 235 pita. Wafihi mutaba'atu Yahya ibn Sa'id li Hushaym, ndani yake kwamba kuna mutaba wa Yahya ibn Sa'id li Hushaym, kwa Hushaym. Wadhakarahu, na akataja hayo fil mawdu'aini, katika sehemu mbili, ta'liqan, hali ya kuweka taaliki na hali ya kuondosha baadhi ya zile sanadi. Wafihi tasrihu bisamai Humaid, na ndani yake kuna tasrihu ya kusikia Humaid min Anas, kutoka Anas. Na pakisemwa kwa rawi fulani kwamba kwake yeye kuna tasrihu bisamai, maana yake istilahi hii inajulisha na kuonyesha kwamba rawi huyo ana sifa ya tadlis, kwamba huyo ni rawi ambaye kwake yeye kuna tadlisi. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba mtu fulani amefanya tasrih kwa samai kwa mtu fulani, basi fahamu kwamba kweli amesikia jambo hilo kutoka kwa mtu fulani. Bila ya hivyo, na kati yeye ana sifa tadlisi, kwamba hadithi yake inakuwa ikubaliki. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa wa 51, fa umina min tadlisihi, Basi pakaaminika kutokana na ile tadilisi yake, kwa maana pakapatikana amani kutokana na tadilisi yake. Alhadithu akhrajahu Tirmidhi, hadithi vile vile amesimulia al-Imam Tirmidhi katika juzuu ya 4 ukurasa wa 69, waqala hadha hadithu hasanun sahih, akasema hadithi hii ni hasan daraja yake, tena ni sahihi. Na istilahi hii tayari katika darasa iliyokuwa imetangulia tulielezana maana yake ina maana gani na nini anachokusudia al-Imam Tirmidhi katika kuleta istilahi yake hii, kwa sababu hii ni istilahi ambayo khasun bihi, yani istilahi ambayo ilikuwa khususia kwake yeye al-Imam Tirmidhi. Wa fil babi an Ibn Umar, na katika mlango huu vile vile kuna hadithi ambayo alisimulia Abdullah ibn Umar, waqtasara ala qawlihi, na akafupilizika katika kauli yake, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, al-aya. Wa'azahu al-Hafidh Ibn Kathir, na vile vile hadithi akaitia nguvu al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsiri, katika tafsiri katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 169 ila Nasai, ametia nguvu kwa Imam Nasai, kwa maana akasema kwamba hadithi hii vile vile amesimulia Imam Nasai. Wa Ibn Majah, na vile vile akaitia nguvu kwa Ibn Majah. Wa akhrajahu, na akisimulia vile vile hadithi hiyo katika juzuu ya kwanza ukurasa katika ukurasa wa 24 na vile vile katika ukurasa wa 36. Wa Tabari, na vile vile hadithi amesimulia Imam Tabari katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 534, bimithli ma inda Tirmidhi, kwa mfano yale ambayo yalikuwepo kwa Imam Tirmidhi, kwa maana yale masimulizi yalikuwepo kwa Imam Tirmidhi. Waqala al-Imam Muslim, na akasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake katika juzuu ya 15 ukurasa 166 amesema hadathana Uqba ibn Mukram al-Ammi, ametuhadithia sisi Uqba ibn Mukram al-Ammi qala, akasema hadathana Sa'id ibn Amir, ametuhadithia sisi Sa'id ibn Amir qala, amesema qala Juwairiya, amesema Juwairiya ibn Asma akhbarana, ametupa habari sisi an Nafi, kutoka kwa Nafi, an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar qala, amesema qala Umar, amesema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wafaqtu rabbi fi thalathin, nimemwafiki Mola wangu mlezi katika mambo matatu. Fi maqami Ibrahim, kwanza kuhusiana na makamu Ibrahim, nilimshauri Mtume swalla salam lau kwamba tungelifanya sisi katika ile sehemu ambayo alisimama Nabiyullah Ibrahim kuwa ni musalla, basi jambo hilo lingekuwa bora. Allah akateremsha aya kuja kuyaunga mkono maneno yangu. Wa fil hijab, na katika hijabu vile vile nilimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam lau kwamba ungeliwaamrisha wake zako kujihifadhi, basi ingelikuwa ni jambo ambalo kwa zuri. Ikateremka aya ya hijabu. Wa fi usara wa Badri, na vile vile kuhusiana na mateka wa Badri, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataka ushauri masahaba zake, wako ambao walisema ya Rasulullah, hawa makafiri wa Badri hawa wao miongoni mwao hawa wako ambao walikuwa na taaluma, kwa hiyo tuwachukue wale ambao wana taaluma wakasomeshe watoto wetu, itakuwa ni fidia yao. Lakini Omar bin Khattab alipoulizwa hivyo akasema kwamba hawa wanastahiki kwamba kuuawa. Zikashuka aya kuja kumunga mkono Omar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hiyo ni asbabu nuzuli ya aya ambayo inasema watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Maelezo yake ni hayo, na katika aya hiyo na pamoja na hadithi ambayo ilikuwa imekuja kuhusiana na sababu nuzuli aya hiyo, ndani yake kwamba kuna mafundisho ya kwamba wanawake wanatekana kwamba wajihifadhi, wanawake wanatekana kwamba wajistiri, wajihifadhi kwa mujibu wa vile ambavyo Mtume wa Allah alivyoshushiwa maagizo kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana akaambiwa aambie wake zake na watoto wake wa kike na wanawake wote wa Kiislamu, kwa maana wajihifadhi, wajistiri, wajifinike tubu tubu, wajenge katika stara ambayo Uislamu uliokuwa umewaelekeza. Kufanya hivyo ni kheri kwa wao, na kutembea uchi ni jambo ambalo lilikuwa la shari kwa wao wanawake, na kule kukaa kwao wazi ikawa wanaonekana miili yao ni jambo ambalo kwa limekatazwa na sheria ya Uislamu. Kadhalika katika hadithi hii vile vile tunaona kwamba namna ya wivu wa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa kunao kumfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na vile vile katika asbabu nuzuli hii, kwa maana pia panapatikana ishara ya kwamba mwanamke anatakana kwamba hifadhiwe, aiko katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, asikutane na kila mtu tu akawa anazungumza naye. Pamoja na kwamba leo inaonekana katika jamii kwamba mwanamke anachanganyika na wanaume, mwanamke anakaa pamoja na wanaume, ni jambo ambalo kwa sila sawa, na kwa sababu watu wameuacha Uislamu, wameacha taratibu za Kiislamu.
Wakafata taratibu za kimagharibi, ndiyo ikaonekana hivyo. Lakini Uislamu una nidhamu zake, Uislamu una taratibu zake, Uislamu umeweka maelekezo ambayo kwa maalumu, umeweka mafundisho ambayo kwa maalumu, umeweka utaratibu ambao kwa maalumu wa vipi mwanamke wa Kiislamu anatakana awe, kuanzia kujihifadhi kwake, kuanzia kukaa kwake, kuanzia kuchanganyika kwake, vipi mwanamke achanganyike na vipi awe mwanamke wa Kiislamu. Lau kwamba watu wangelifuata Uislamu na wakaupractice Uislamu katika maisha yao yote, basi fitna nyingi zingelikuwa ni zenye kuepukana. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija tutakuja kuendelea katika asbabu nuzuli ya aya nyingine itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.